Jumatatu tulivu kabisa Oktoba 10 mwaka 2022, mwanzo wa wiki. Asante sana Rungwe Hotel kwa kutuamini Bete TV na kutangaza na sisi mkiwa na hoteli nzuri kabisa za kisasa ambazo moja inapatikana Sinza Africa sana, nyingine iko maeneo ya airport, lakini kuna nyingine iko Kariakoo, zote zikiwa zinapatikana lakini kwa huduma nzuri kabisa ya malazi, chakula, lakini pia upande wa burudani. Pia kuna maeneo mazuri ya kukaa, kupiga stori na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kwa ile iliyopo airport kuna swimming pool ambayo ukiwa jioni umetoka zako kazini umechoka, una nafasi ya kukaa pamoja na familia na kuweza kupunguza mawazo. Na sasa niangazie katika yale yaliyojiri katika kurasa za leo magazetini, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe habari kubwa imeandika kuvuka mtihani wakili ni balaa. Inaonyesha hapa kuna sehemu huku kuna upande na huku upande pametawanyika katikati, shule sheria kuelekea kwenye wakili, kuna hatua hapa inatakiwa uvuke. Kuna habari hapa, ukikamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani, ambapo hapo chini wameandika wanafunzi wengi wanakwama katika shule kuu ya sheria, wadau walalamika mfumo wakitaka uchunguzi ufanyike, uongozi wa chuo wabainisha sababu za wengi kufeli, waeleza mipango iliyopo. Ukurasa wa 4 habari utaisoma kwa undani. Lakini DPP wasema upelelezi usizidi siku 90. Haya, katika ukurasa wa pili habari hii utaisoma kwa undani. Wadau wataka ruzuku bima ya afya kwa wote, ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine, ndoto za Nyerere zilivyokufa kuishi, ukurasa wa 25, habari utaipata kwa undani. Kuna habari nyingine, Ruto atua nchini kuongea na Samia, wanaongea nini? Kamata gazeti ukurasa wa pili utaweza kusoma kwa undani. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, asimulia alivyosota miaka 18 akisubiri siku ya kunyongwa, apoteza familia, wazazi na mali zote. Katika ukurasa wa 4 habari hii utaisoma kwa undani. Lakini kuna habari nyingine, mbu wageuka sugu kwa dawa, wanauma mchana. Haya, gazeti hili habari hii utaipata katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 5. Kila watu wanne mmoja ana tatizo la akili, ukurasa wa 2. Haya. Hapa Rais Samia ashtuka mmomonyoko maadili, ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 8, NMB yaongeza kiwango cha mkupuo mmoja wa mkopo hadi bilioni 250. Lakini habari nyingine ukurasa wa 21, mbaroni akituhumiwa kumng'ata sikio mkewe. Haya, kamata gazeti hili. Lakini nikiangazia upande mwingine wa gazeti hili, muswada bima afya una shida usitishwe. Nani kasema hivyo? Katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utaweza kusoma kwa undani. Michezo Nipashe nikiangazia inasema Simba ya nusa makundi CAF yaweka rekodi Angola ikilitungua Di Agosto mabao 3-1, huku Chama Fili na Mwenda waki. Kamata gazeti ukurasa wa 31, habari utaisoma kwa undani. Nabi asema subirini dakika 90 Sudani. Haya, Abraham naweza kurudi London. Katika gazeti la michezo Nipashe, jipatie nakala hii utaweza kusoma kwa undani. Nikiangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa, Samia azidi kuandika rekodi sekta ya elimu, fedha za ujenzi wa madarasa za miminika mawilayani kuhakikisha watakaofaulu wanajiunga kidato cha kwanza bila kuchelewa. Ukurasa wa 4, habari hii utaisoma kwa undani. ACT atoa mapendekezo bima ya afya kwa wote, ukurasa wa 4. Lakini Samia atekeleza falsafa kuhusu uchumi shirikishi, ukurasa wa 4, habari hii utaisoma kwa undani. Mhindi wa Kimasai apagawisha India, ilikuwaje? Kamata gazeti hili ukurasa wa 22 utasoma kwa undani. Nikiangazia michezo Majira, Yanga kuishangaza Al Hilal nchini kwao, Ibenge afurahia sare ugenini. Lakini kuna habari nyingine, Azam yafungwa 3-0, yaonesha kandanda safi. Kamata gazeti la Majira ukurasa wa 24 utasoma kwa undani. Niangazie gazeti la Uhuru kweli daima limeandika habari kubwa, maagizo matatu kwa viongozi wa dini. Kuna ombi BAKWATA na viongozi wa dini kulisemea suala la maadili. Haya, habari hii kwa ukurasa wa mbele kabisa.
Katika ukurasa wa pili. Lakini Rais Samia alivyotekeleza falsafa uchumi shirikishi, ukurasa wa tatu. Ujio wa Ruto waibua mabalozi wastaafu. Haya, inakuwaje? Ukurasa wa mbili kabisa, habari hii utaisoma kwa undani. Shirika la afya la tahadharisha watu kujiua, ukurasa wa saba. Habari hii utaisoma kwa undani. Diwani angua kilio akiomba maji, ukurasa wa mbele kabisa wa nane. Habari utaisoma kwa undani. Lakini Rais Dr. Mwinyi aeleza baraza maulidi litakavyorejesha maadili. Haya, ukurasa wa 19, habari utaisoma kwa undani. Pia kuna habari hapo hapo, aliyefungwa miaka 30 sasa hukumiwa maisha. Mahakama Kuu Iringa imembadilishia adhabu ya kifungo cha miaka 30 gerezani na kumhukumu kifungo cha maisha. Haya, nani huyu? Kamata gazeti ukurasa wa 19 utasoma katika gazeti la Uhuru kweli daima. Nikiangazia michezo na burudani, gazeti la Uhuru kweli daima limeandika Tanzania nusu fainali CECAFA. Haya. Kuna gazeti nyingine kuna habari nyingine Serengeti Girls fiti kuivaa Japan, lakini pia Nabi matumaini kibao Sudani. Lakini habari nyingine pia soma makala za kombe la dunia kwa wasichana wenye umri chini ya miaka 17 ukurasa wa 12, 13, 14 na 16. Haya. Nikiachana gazeti hilo, kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, Samia asema viongozi wa dini kemeni maovu, apongezwa uwekezaji trilioni 37 katika ukurasa wa tatu. Habari nyingine, Nape ataka ubunifu posta kuongeza mapato, ukurasa wa pili. Ruto aja kukuza urafiki na Tanzania, ukurasa wa tatu. Shilingi milioni 500 kuboresha tiba kwa wananchi 72,000 Musoma, ukurasa wa nne. Lakini habari nyingine, elimu ya Ebola kufikishwa sokoni gesti Kagera, ukurasa wa nne. Habari nyingine, NMB kutoa mikopo bilioni 250 kwa mkupuo, ukurasa wa 17. Habari hii utaisoma kwa undani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo ninaangazia, nasema Simba ya nusa makundi CAF, lakini Nabi asema bado tuna nafasi. Serengeti Boys yatinga nusu fainali. Habari nyingine, Nay wa Mitego sina tatizo na Darasa, ukurasa wa 21, habari utaipata kwa undani. Kocha Azam akiri kuzidiwa Libya, ukurasa wa 23. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ndivyo ninavyohitimisha hivyo, ni kusii wewe ujipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa undani habari hizi zilizojili katika kurasa za leo magazetini.